Haleluya. Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Natumai mnaendelea vizuri, natumai ni wazima wa afya. Namshukuru Bwana Yesu Kristo kwa kibali hiki alichonipa tena cha kuweza kufika siku ya leo na kuweza kuleta yale ambayo Bwana amekusudia tupate kuyajua. Basi kabla ya yote tuanze kwanza kwa kumkaribisha Bwana. Haleluya. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tazama nakuja mbele zako tena kwa muda una masaa. Ninakushukuru kwa kibali hiki na neema hii ulionipa ya kuweza tena kusimama mbele ya wasikilizaji hawa, mbele ya wale wote uliokusudia Bwana wapate kupokea ujumbe wako huu. Ninakushukuru maana sio kwamba nimestahili, sio kwamba nimetenda mema kustahili kusimama siku ya leo. Ni kwa neema yako tu, ni kwa upendo wako, ni kwa huruma yako Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana Yesu Kristo. Tazama ninaalika uwepo wako Roho Mtakatifu uweze kutawala mahali hapa. Roho Mtakatifu, haleluya, rebo sika, upate kushika kinywa changu odresai, upate kufundisha wewe, kusema yale uliokusudia juu ya wanawake odresai, nisiongeze nisipunguze Bwana, bali iwe sawasawa na mapenzi yako Bwana. Ninaomba Roho Mtakatifu ukaseme hata na msikilizaji anaposikia ujumbe huu, asiwe na moyo mgumu odresai litre sitre pai, asiwe na moyo mgumu, bali awe tayari kusikia na kufanyia kazi Bwana. Ninaomba ukabadilishe mioyo ya wanawake wote watakaosikia ujumbe huu ambao unawahusu odresai litre si, ambao unawagusa Bwana, wapate kubadilika, wapate kutubu na kurudi mbele zako Yesu Kristo. Ninaomba Bwana uwe pamoja nami, ukatawale kinywa changu, ukaniongoze Bwana wewe usawasawa na mapenzi yako. Adui mwovu asipate kibali kunitawala wala kushika kinywa changu. Adui mwovu asipate kibali odresai, malaika zako wapate kunilinda na kuzingira mahali hapa Bwana. Ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na nimeamini imekuwa. Haleluya, sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Odresai, haleluya Bwana. Asante Yesu Kristo. Amina. Hodresi. Basi nawasalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom. Kwa siku hii nyingine nimekuja kwa ajili ya kusema na wanawake, wanawake wanaojichubua, mabinti wa mama mnaojichubua. Nimekuja kusema nanyi, ni kwa nini mnajichubua? Kwa nini mnabadilisha rangi ya ngozi ambayo Mungu aliwaumba nayo? Ni kwa nini odresai litresi mnakataa asili yenu ambayo Mungu aliwaumbia? Kwa nini mnamtukana Mungu? Odresi trepa. Kwa nini mnamkosoa Muumba aliyewaumba? Swali kwenu wakina mama na mabinti mnaojichubua, mnaulizwa kwa nini mnafanya hivyo? Je, Mungu alivyowaumba aliwakosea? Je, Mungu alivyowaumba ndikuwa mjaenea? Ndipo mnapaswa kufanya hayo mambo mnayoyafanya ya kuchubua ngozi zenu, kuharibu sura mlizopewa na Mungu. Je, mnaulizwa ni kwa nini mnafanya hivyo? Ni kwa nini? Ni kwa nini mnafanya hivyo? Haleluya. Odresi trepai. Tukianza resai, kitabu cha Mwanzo. Haleluya. Odresi trepai. Mwanzo sura ya kwanza risalela. Sura ya kwanza mstari wa 27. Odresai. Haleluya. Mwanzo 1:27 inasema, haleluya. Ukisikia somo hili utajichunguza wewe mwenyewe mwanamke unayefanya vitendo hivyo, unayepoteza muda ukihangaika kuchubua ngozi ambayo Mungu amekupa. Utakaposikia kifungu hiki, kaa tafakari. Tafakari kwa nini Bwana alisema haya maneno na wewe kwa nini unafanya hivyo. Haleluya. Haleluya. Mwanzo 1:27 inasema, basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Haleluya. Hodresi, narudia hapa. Basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Naam, Kwa mfano wake Mungu alimuumba Odresai, aliwaumba mwanamume na mwanamke kwa mfano wake. Haleluya. Yaani wewe unavyojiona mwanamke, tambua kwamba umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Haleluya. Haina haja ya kuongeza chochote, haina haja ya kupunguza. Unavyoongeza vingine, yani ni kwamba umeharibu ule utukufu au ile sura ambayo Mungu amekuumba nayo, ambayo amesema nimekuumba kwa mfano wake. Haleluya. Ni wengi, wanawake wengi wako bize kutafuta kila aina ya mafuta tena wengine wanapaka, wanaona wanapaka vitu sahihi, kumbe ni sumu, baadaye zinawaletea madhara kwenye ngozi. Unakuta mtu ngozi ina rangi tatu nne, mara mweupe kijani, mara njano, mara rangi ya karoti, mara mweusi, madoadoa, hueleweki. Sura ni uso ni mmoja, lakini una rangi kama sijui tatu nne. Lakini unasema hapana, nahitaji kupendeza. Unahitaji kupendeza aje? Je, sura Mungu aliyokuumba nayo haitoshi? Haitoshi. Yaani mpaka unahangaika kujichubua, ni nini unachotafuta? Wakati Mungu ameshasema alikuumba kwa sura na mfano wake. Ni nini unachotafuta zaidi mwanamke? Oh, dresi. Ni nini? Rikarabosika. Ni nini unachotafuta zaidi mwanamke? Kwa nini usirizike na ngozi Mungu aliyokuumba nayo? Kwa nini usirizike? Ni nini unachotafuta? Mungu hakukosea kukuumba ukiwa mweusi. Mungu hakukosea. Sana sana ninaongea na watu weusi, ila pia na kuna wengine wameumbwa tu wana rangi zao za kawaida, lakini wao wanazidisha ili wazidi kuwa weupe. Unataka mtu anakwambia nataka kuwa kama fulani, ameona labda fulani ngozi yake nyeupe na yeye anataka kuwa kama fulani. Utawezaje kuwa kama fulani wakati Mungu aliyekuumba amekuumba hivyo ulivyo? Yaani ukitaka uwe kama fulani, it means kwamba utaongezea vitu, na ukiongezea umetoka nje ya sheria ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Wanawake mnaojichubua, mnataka nini? Mnataka Mungu awafanyie nini? Mnataka nini? Mungu amewaumba, mmekamilika, mmeumbwa kwa sura na mfano wake. Odresa, odresi, tresi, tresi, odresa, li tresa. Umeumbwa, umekamilika. Unataka nini mwanamke? Mungu akufanyie nini? Mungu akutendee jambo gani ili uone kwamba uko sawa? So jambo la kujiuliza, unapaswa kujua huyu ni adui, huyu ni shetani, anataka kupingana na neno la Bwana. Jiulize, wale wanaokuuzia hivyo vipodozi, tunajua ni vinatoka sijui China, sijui wapi wapi. Wao wana sura zao wenyewe. Kwa nini wao wasiuze vitu vya kuwafanya wao wawe weusi, wakajibadilisha wakawa weusi? Kwa nini wanakuletea vitu ili wewe ubadilishe ngozi yako uwe kama wao? Odresai. Na muda mwingine kwanza hamna mtu anayeweza kuwa kama wao. Ile ni ngozi ya asili ambayo Mungu ameumbia. Ukitaka kujua, nenda mtu, tafuta mtu aliyejichubua, mkompe labda na mzungu, mchina, nini. Lazima kuna utofauti. Sio rangi ambayo kweli Mungu aliyomuumbia. Haleluya. Kwa hiyo kwa nini unakubali wanaleta vitu vya kukufanya wewe uwe mweupe wakati unajua neno la Bwana lenyewe linatuambia, haleluya, katika Yeremia, haleluya, odresai, katika Yeremia neno lenyewe la Bwana linatuambia tufanye nini? Haleluya. Yaani unajua kabisa Mungu alivyokuumba, hakuna kitu chochote duniani kinaweza kubadilisha uumbaji wa Mungu, lakini unabadilisha. Yeremia 13 mstari wa 23. Wewe ni nani unayebadilisha rangi Mungu aliyokuumbia? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Haleluya. Yeremia 13 mstari wa 23 unasema, je, Mwethiopia aweza kubadili rangi yake au chui madoadoa yake? Oh, dresi. Mwethiopia hapa Biblia ya Habari Njema inakwambia Mwethiopia, lakini ukisoma Biblia nyingine inakwambia Mkushi. Yaani Mwethiopia ni mtu mweusi. Neno lauliza anaweza kubadili ngozi yake? Yaani anajua kabisa hichi kitu hakiwezekani, maana ni Mungu aliyemuumba akiwa hivyo hivyo. Sasa kama Odresi, Mungu amekuumba hivyo, wewe ni nani ukatafute vitu vingine ukabadilishe ngozi yako? Haleluya.
Licha sasa hata kuwa tu umemkosea Mungu, pia unajiletea matatizo mwanamke, unajiletea matatizo, kansa ya ngozi. Haleluya! Inafika sehemu mtu amechubua ngozi yake hadi imefika ile ngozi ya mwisho, ambapo akipata tu jeraha kidogo hawezi kushoneka, haliwezi kutibika kwa sababu ngozi ametoa yote, ameacha ile ngozi ambayo ya ndani, ile ya mwisho, ile ambayo yani hata ukishona haifai. Unapelekea mtu unakuwa na sura ya ajabu, mapele usoni, mabakabaka. Mtu ulikuwa tu rangi yako nzuri nyeusi mwanamke, lakini umebadilisha, aidha kwa kumwona fulani amekuwa na rangi nyeupe ukaitamani. Tamaa ndio inayokuumiza wewe mwanamke ambaye unahangaika. Umeumbwa na rangi yako nyeusi, rangi ambayo hata inaweza kuhimili jua. Wewe tafuta tu, chukua mzungu na Mwafrika uweke kwenye jua, nani anayeweza kuhimili jua kwa muda? Ni wewe Mwafrika, rangi yako nyeusi. Mungu alivyokuumba nayo hakukosea, alijua ninamuumba hivi kwa sababu hii na hii. Lakini sasa wewe unataka uwe kama yule mzungu. Mzungu mwenyewe ukiwa kwenye jua, jua linamuumiza, anatamani hata angekuwa na rangi kama yako. Lakini jiulize, kwa nini wao wanaotengeneza hizo dawa, hayo makitu makemiko ya kutoa asili ya ngozi yako, kwa nini wao wasitafute dawa ya kuwafanya wawe weusi? Jiulize. Haleluya. Kabla hujanunua hizo dawa, jiulize, hivi huyu aliyetengeneza hii dawa ya mimi kuwa kama yeye, kwa nini yeye asitake dawa kuwa kama mimi? Odrisa. Na neno limeshakwambia, je, unaweza kubadili rangi yako? Mwethiopia, unaweza kubadili rangi yako? Mkushi, wewe mtu mweusi, unaweza? Kwa nini wewe mwanamke unahangaika kubadili hiyo ngozi? Na siku hizi hadi wanaume kabisa wameharibika. Wanaume unakuta mwanaume anatembea barabarani, uso unang'aa, miguu meusi ti. Sasa unawaza hivi huyu ana shida gani? Haleluya. Mwanamke usoni mweupe, shingoni, huku kwenye mikono, kwenye viwiko vya mkono mweusi, miguu mweusi. Sasa nini masikio? Mtu mwingine anajichubua hapa tu huku mweusi, lakini anahangaika, anahangaika hivi. Ulishe kujiuliza tangu umeanza kufanya hivyo vitu, kuhangaika kujichubua, umefaidika nini? Ulishe kujiuliza au kuna chochote ulichofaidika? Sana sana umepoteza hela, umerudi nyuma kimaendeleo, maana muda mwingi umetumia hela kufanyia mambo ambayo hayana maana. Ni heri hata ungetumia hiyo hela hata kwenda hata kusaidia hata yatima, wajane, kwenda hata odresai kumlisha yule ambaye ana uhitaji. Na wanawake wa Kristo wengi wengi mmejaa makanisani, lakini bado mnafanya hili jambo, mnajichubua. Kwa nini? Kwa nini unasoma neno la Mungu kila mara, unajua kabisa limekukataza, lakini kwa nini unachubua ngozi yako wewe mwanamke? Unataka nini? Unataka nini? Mmejaa makanisani wanawake, mmejichubua, mnaimba kwaya, mi makeup mmepaka usoni, ukijumlisha na kujichubua miwanja odresa, unaonekana kama jini sio jini, pepo sio pepo, lakini unaona nimependeza, mdomo mwekundu, wanja, mi makeup, umechubua ngozi odresi trepai litre sai. Kwa nini odresi trepai li sai la? Kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini? Kwa nini kumkosoa muumba wako? Kwa nini Mungu alikuumba umeenea, umekamilika, wewe mwanamke mweusi? Kwa nini unafanya hivyo? Jiulize hilo swali. Jiulize, jiulize kwa nini unafanya hivyo. Maana ni muda unapoteza bure, mwisho wake utaishia jehanamu. Haijalishi umekaa miaka mingapi kwenye huduma, kwenye kazi ya Bwana. Haijalishi odresi, kama unafanya hivyo ndugu yangu, unaishia jehanamu. Haijalishi. Haijalishi wewe ni mke wa mchungaji, haijalishi wewe ni mke wa nani, haijalishi unaombea mapepo anatoka, haijalishi unasikia sauti ya Bwana. Kama unaendelea kujichubua, jehanamu inakusubiria. Acha, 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 achana na hayo mambo, rizika na ngozi yako uliopewa na Mungu. Haleluya! Rizika jinsi Mungu alivyokuumba. Aliona umependeza, umeenea, ndio maana akakuleta hivyo duniani. Sasa wewe unayefika, umekuwa umepata akili kidogo, umeshajua kusoma majina ya vipodozi, umeshajua hiki kinachubua, hiki hakichubui, unaanza kumkosoa Mungu. Kwa nini usikubali kubaki kama ulivyokuwa?
Kwa nini usikubali kubaki na ngozi yako? Haleluya. Wanawake tuwe makini. Wanawake mmejaa makanisani, mnaimba kwaya, lakini Mungu akiwaangalia ni machukizo, mnamtukana, mnamtukana, mnamtukana kwa mwonekano, kwa mavazi, mnamtukana kwa kila kitu. Umechubua ngozi, uko mbele za Mungu, wewe unamsifu Bwana eti wewe Bwana ni mwema, wewe ni mtakatifu, oh hakuna kama wewe. He? Unamsifu mtu ambaye umemkosoa uumbaji wake, umeona kwamba hana thamani yoyote. Wanawake, mabinti wa mama, badilikeni. Sana sana wanawake mnaokaa maeneo ya mjini huku Hodresi, mnaokaa maeneo ya mjini mmezidi. Wanawake mnajichubua, mmeacha muda wa kumtafuta Mungu, mmeacha kazi zenu, mmeacha kulea familia zenu, mnahangaika kujichubua tu, mnajichubua, mnajichubua. Haleluya. Wengine ukiwauliza wanakuambia eti nataka kumfurahisha mume wangu, maana mume wangu apende mwanamke mweusi. Wewe ulitoka wapi na wewe mwanamke mwanaume kama apende wanawake weusi? Mlidanganyanaje? Maana mimi najua Mungu akileta mume sahihi kwako aliyokupangia hana muda wa kukuangalia eti wewe ni mweusi, wewe ni hivi. Kwa nini na wewe kama mwanamke ushindwe kusimamia msimamo wako? Unamsikiliza mwanadamu kuliko kumsikiliza Mungu. Unakuwa tayari kubadilisha ngozi yako ili umpendeze mume wako. Kwa nini? Hodresai, haleluya, huruma, huruma, hodresai. Kwa nini? Jiulize hili swali, kwa nini unafanya hivyo? Unataka nini mbele za Bwana? Unataka nini? Maana siku ile itakuja ukiwa kwenye ziwa la moto, utatamani hata ile ngozi yako ya asili irudi. Haleluya, odresa. Lakini utakuwa umepoteza muda, haitowezekana. Unayenisikia leo, kubali mwanamke unayenisikia, kubali kuacha. Haijalishi utaonekanaje, haijalishi, maana japo ukiacha hivyo vipodozi, rangi mpaka ije irudi asilia yake itachukua muda, utaharibika, utabadilika sura, lakini vumilia, vumilia ili tu uwe sawa na Bwana. Tena utubu, utubu kweli kweli, mwambie Bwana nisamee, nimetenda kwa upumbavu, nimekukosoa, nimekosoa uumbaji wako, nisamee, nisamee Yesu Kristo, sitorudia na usirudie. Juta, juta mwanamke, acha kuwapendezesha wanadamu. Najua unajichubua ili uonekane kwa wengine wewe ni mzuri, unajichubua ili fulani akikuona achanganyikiwe, unajichubua sijui, yani kila mtu. Maana hata nikikuuliza kwa nini unajichubua, hauna sababu maalum. Huwezi ukaniambia tu unajichubua ili umpendeze Mungu. Hapana, hodresai. Mungu hawezi kupendezwa kwa njia hiyo. Ukijichubua ni wewe upendeze wanadamu, umpendeze mume wako. Haleluya. Ukajionyeshe kwa wanawake wenzio kwamba wewe una sura, lakini unajidanganya. Ni ubatili, ubatili mtupu. Haleluya, haleluya. Basi tuangalie tena kitabu, haleluya, kitabu cha Warumi 9:20. Uangalie, je, unavyofanya mwanamke ni sawa? Yaani kabla hujatenda jambo fikiria, je, hili jambo ninalotenda linampendeza Mungu? Kwa kile unachofanya, fanya ukiangalia, je, hili jambo linampendeza Mungu? Usifanye ili kuonekana na wanadamu, usifanye ili mwanadamu aone umefanya. Fanya kila kitu kwa kumwangalia, je, unampendeza Mungu aliyekuumba? Haleluya. Warumi 9:20 inatuambia kwamba lakini ewe binadamu, u nani hata uthubutu kumhoji Mungu? Je, chungu chaweza kumuuliza mfinyanzi wake, kwa nini umenitengeneza namna hii? Unaulizwa, lakini wewe ewe binadamu, huu nani hata uthubutu kumhoji Mungu? Wewe mwanamke unayejichubua, wewe mwanamke unayetafuta rangi, sijui rangi gani, mimi hata sizielewi hizo rangi zinaitwaje, ambazo unajipaka mpaka unabadilika. Unaweza ukamjibu muumba wako eti kwa nini kuniumba hivi? Hmm? Unaweza? Yaani hapo ionekane ni jinsi gani umekosa adabu na utii mbele za Mungu.
Yule aliyekuumba, yule aliyeshika pumzi yako, yule anayejua muda wako wa kuishi hapa, unamkosoa, unashindana naye kwa kubadilisha ngozi yako. Haleluya! Jiulize, siku ile ya mwisho hasira yake itawakaje juu yako? Maana amekupa muda, amekupa muda ubadilike, hutaki. Anawaambia watu mbalimbali, watumishi wake, anawatuma, jamani, nenda sehemu fulani, najua yupo mwanangu fulani pale anatenda jambo ambalo silipendi, nendeni mkahubiri kuhusu hivi, mwambieni aache kujichubua. Wakija unaanza kuwacheka, unawadharau. Hebu ona na wamechanganyikiwa, wanahubiri injili ya kale. Sasa hivi tunaenda na wakati. Kwani mimi kujichubua kuna muhusu nini? Kwanza Mungu anaangalia moyo, aangalii mwili. Mwanamke unajidanganya. Mwanamke unaingia kanisani kila mara, lakini unajichubua, unajichubua ngozi yako, unajidanganya. Ni heri usingeenda kanisani. Unayesema umemkiri Yesu Kristo, lakini bado unachubua ngozi yako. Ndugu yangu, ni heri usingemkiri, maana adhabu yako ni kubwa, inakungoja. Wewe uliyesoma neno na umejua neno linataka nini, umejua Yesu Kristo anasema hiki fanya, hiki usifanye, na bado unaendelea kukifanya. Ndugu yangu, ni heri usingekijua. Badilika. Mwanamke unayejichubua, acha, rudi mbele za Bwana, piga magoti, lia, omboleza, mwambie Bwana nisamehe. Unaposikia sauti hii, kubali kushuka, kumwambia Bwana nisamehe, nilitenda kwa upuuzi, nilitenda kwa ujinga, kwa kutamani, nilitamani sura za watu, nilitaka kuonekana kwa wengine, nikasahau kuonekana kwako. Mwambie Bwana akurehemu, mwambie Bwana akusamehe. Haleluya. Ukiangalia katika Mhubiri mwenyewe anasema, Mhubiri 7:29, badilika, badilika. Ipo siku utatamani usikie mtu anayekuambia acha hiki, acha kujichubua, lakini utachelewa, atakuwa wameondoka. Kama ni mtumishi, kama ni mjakazi, kama ni mtu yeyote aliyekuwa akikwambia maneno haya, badilika, acha hiki, acha hiki, ukampuzia, siku inakuja hautomsikia tena. Utatamani, haleluya, utatamani siku zirudi nyuma, ukakubali kutubu na kuacha, lakini utakuwa umechelewa. Acha kujiona kwamba sasa hivi umependeza, una sura nzuri, ukipita barabarani wanakusifia, wewe mweupe, japo unajijua kabisa wewe ulikuwa mweupe, ulikuwa mweusi, lakini unajipa kifua, ndio mimi ni mweupe na napendeza. Ndugu yangu, siku ile ya mwisho utatamani, utatamani, yani utatamani hata sekunde moja irudi nyuma tu ukabadilike, lakini utakuwa umechelewa. Haleluya. Mhubiri 9:20 inasema kwamba oh, let's see, Mhubiri nahisi ni Mhubiri 7:29, sio Mhubiri 9:20. Mhubiri 7:29. Neno la Bwana linasema, tazama, nimegundua jambo hili moja, kwamba Mungu aliwaumba wanadamu wanyofu, lakini wao wenyewe wamejitafutia matatizo. Narudia, ujiangalie unayejichubua, utambue neno hili liko kwa ajili yako. Mhubiri 7:29 inasema kwako wewe mwanamke unayejichubua, tazama, nimegundua jambo hili moja, kwamba Mungu aliwaumba wanadamu wanyofu, lakini wao wenyewe wamejitafutia matatizo. Sawa, wewe mwanamke, Mungu alikuumba umekamilika, ngozi yako iko sawa, haukuwa na hitilafu, lakini Kujichubua kwako ni wewe mwenyewe umejitafutia matatizo, kama neno linavyosema, lakini wao wenyewe wamejitafutia matatizo. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe mwanamke uliyejichubua umejitafutia matatizo. Kuharibika hiyo sura, kuwa na madoadoa, kuwa sijui na rangi tatu nne usoni, usimlaumu Mungu, ni wewe mwenyewe umejitafutia matatizo. Odresa litresi. Mungu alikuumba umekamilika, lakini wewe mwenyewe umejitafutia matatizo. Haleluya! Ninarudia mstari huu wa kumalizia, usome na usikilize vizuri, ujichunguze, ujichunguze, na ukijichunguza utapata kujielewa. Ila kweli mimi najitafutia matatizo. Mungu ameniumba, sikuwa na kasoro. Hivi nimeenda kujichubua, vipodozi vikiisha, mapele yameota usoni. Ukipata kiela tena unaenda unamalizia kwenye kipodozi, unapaka ili ngozi isiharibike. Kikiisha sura imebadilika. Hayo ni nini? Matatizo. Ninamalizia mstari tena kwa kukwambia kwamba tazama, nimegundua jambo hili moja kwamba Mungu aliwaumba wanadamu wanyofu. Mungu hana hatia, hana kosa. Siku ile ya mwisho atakwambia nilikuumba umekamilika, nilikuumba hauna kasoro. Lakini haleluya, wao wenyewe wamejitafutia matatizo. Mungu amekuumba mwanamke umekamilika, wewe mwanamke mweusi umekamilika, lakini wewe ndio umejitafutia matatizo kwa kwenda kuchubua hiyo ngozi Mungu aliyokuumba nayo. Hivyo ndugu yangu, kama unanisikia, iwe ni mwanamke uliyeokoka, iwe ni mwanamke haujaokoka, acha kujichubua odresi, acha kuharibu ngozi yako Mungu aliyokuumba nayo, acha kumkosoa Mungu odresa litresa litresi. Sina huruma, sina kukubembeleza na kuambia ukweli. Unapoteza muda, utaishia jehanamu. Acha kuchubua ngozi yako. Wewe mwanamke mweusi ambaye Mungu amekuumba na rangi yako ya kipekee, acha kujichubua. Oh, dresi trepa, kuzimu inawaka moto kwa ajili yako, utatupwa kuzimu utakapoendelea kujichubua, utakapoendelea kubadilisha hiyo ngozi, utakapoendelea kujipamba pamba mapambo mwilini, haleluya, utakwenda jehanamu, utakwenda jehanamu. Haijalishi duniani wamekusifia kwa namna gani, haijalishi umeambiwa ni mzuri, haijalishi umepewa zawadi ngapi na watu wakisema kwamba wewe ni mrembo wa dunia. Oh, dresi trelasi, siku ya mwisho jehanamu inakungoja wewe unayejichubua, mwanamke unayejichubua, jehanamu inakungoja. Acha kujichubua, acha kubadili ngozi Mungu aliyokuumbia, acha kuongeza rangi mng'ao wa ngozi yako. Odresai, baki kama Mungu alivyokuumba, maana siku ile ya mwisho utadaiwa. Mungu atasema yuko wapi fulani, wewe unakuja eti ni mimi hapa. Mungu anakuangalia nilivyokuumba na sasa hivi ni sawa? Hapana. Namtaka kwa mfano Doris, nimeumbwa nikiwa mweusi, nikienda kujichubua, Mungu atasema wewe sio Doris. Malaika wanatumwa kwenda kumtembelea Doris, wanarudi, Bwana hatumuoni Doris. Doris yule muumba hayupo, tunaona sura nyingine hatuielewi. Ndugu yangu, acha, unajinyima riziki, unajinyimia riziki, unajinyimia baraka kwa sababu ya kumkosoa Mungu. Mungu alivyokuumba anajua umekamilika. Mwanamke unayenisikia, kama unajichubua, tubu, muombe Bwana rehema na msamaha, muombe Bwana akubadilishe, rudi katika asili yako. Haijalishi itachukua muda, haijalishi itaharibu sana ngozi yako. Acha vipodozi, acha kuchubua ngozi, rudi, omba toba kwa Mungu akusamee na ukiri kuacha. Wanawake mlioko makanisani mnaojipaka mapambo na bado mnajichubua, rudini magotini, muombe Bwana awasamee na pia mkiri kuacha, la sivyo mtakuwa mkipoteza muda makanisani. Wanawake ambao hata hamjaokoka mnaonisikia, neno hili pia ninawaambia, Acheni kuhangaikia miili yenu, acheni kujichubua, acheni kujipamba mapambo ya mwili huu yanayoharibika. Acha, rudi kwa Yesu. Yesu anakuhitaji. Yesu anakuhitaji uingie katika ufalme. Yesu hapendi kukuona unaishia jehanamu. Hivyo rudi unyenyekee mbele zake, akubadilishe. Achana na mambo ya dunia hii, ni ya muda na yanapita kama upepo. Yesu Kristo anakuita, njoo kwake ili apate kukubadilisha. Amena. Shalom, shalom. Asante Bwana Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya haya uliopenda wanao wapate kuyasikia. Ninaomba Bwana watakapoyasikia yasiwe ya kupita sikio hili na kutoka sikio hili, bali yakakae ndani ya mioyo yao, watamani kubadilika, watamani kuacha, watamani kurudi katika njia inayokupendeza wewe Yesu Kristo. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kusema nao, Roho Mtakatifu ukapate kuwaelewesha, wapate kuelewa kwamba ni kweli inawapasa waishi katika utakatifu wako Bwana, nje na ndani. Bwana, tembelea wanawake wote, wabadilishe, wabadilishe Bwana sawasawa na mapenzi yako. Ninaamini Bwana ujumbe huu upo ambao utawagusa na watabadilika, kwa kuwa Bwana hakuna neno unalolisema bure likaishia njiani, lazima litimie Yesu Kristo. Ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na nimeamini imekuwa. Amen. Amina. Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe nanyi. Shalom, shalom.